Yajibu ala alma'mumi, inamlazimu huyu maamuma, qira'atul fatihati, kuisoma suratul Fatiha, fi salati sirriyati, katika swala ya siri. Maamuma inamlazimu kusoma suratul Fatiha katika zile swala ambazo zitakuwa ni za siri. Wa hadha madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i, wa ikhtiyaru Ibn al-Arabi min al-Malikiyati, pia ndiyo chaguo la Ibn al-Arabi kutoka katika wafuasi wa Imami Malik. Wa bihi qala Ibn Hazm, maneno hayo hayo pia ndio ameyasema Ibn Hazmi, wa Shaukani wa Ibn Baz wa Ibn Uthaymin wal Albani, ya kwamba wote wamesimama na msimamo yule ambaye atakuwa ni maamuma katika zile swala ambazo ni za siri anatakiwa aisome suratul Fatiha. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Al-Muhtaj, kitabu nambari 1 ukurasa 156, wa fi Naili al-Awtari kitabu nambari 2 ukurasa 247, wa fi Fatawa Nuri ala Darbi kitabu nambari 8 ukurasa ni wa 72 mpaka 73. Wa fi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, pia kitabu nambari 3 ukurasa ni 155. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan minas sunnati, kwanza ni kupitia mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianza na hadithi ya kwanza, an Ubadata ibni Samit radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ubada mtoto wa As-Samit, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, la salata liman lam yaqra bifatihati lkitabi, ya kwamba hana swala na wala haitoswihi swala yake yule ambaye atakuwa anaswali na haisomi suratul Fatiha. Rawahu al-Bukhari, ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 756, Muslim kaipokea kwa nambari 394. Hadithi ya pili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, man salla salatan, yoyote ambaye ataswali swala, lam yaqra fiha bifatihati lkitabi, swala ambayo hatosoma ndani yake suratul Fatiha, fahiya khidajun, swala hiyo imeharibika. Yaquluha thalatha, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema maneno hayo mara tatu. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 395. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, fahiya khidajun, bimaana hii inamaanisha fasidatin ghairi sahihatin, itakuwa sala yake imeharibika na wala haipo sawa. Tuweni makini eh? Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 13 ukurasa 151. Thaniyan, lianna amra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kwa sababu amri ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, biqiraatiha, kwa kuisoma hiyo suratul Fatiha, amun fi kulli salatin wa halatin, imekusanya na hukumu yake imeenea katika kila swala na katika kila hali ambayo atakuwa anayoswali yule mwenye kuswali. Wa khussa min dhalika, Na ikawekwa maalum kutokamana na jambo hilo la suratul Fatiha, halatul jahri, katika hali ya kudhihirisha kwamba imamu wakati ule anasoma, ikiwa anadhihirisha kile kiraa chake, biwujubi fardhi linsati, ya kwamba amelazimika maamuma kunyamaza, hatakiwi kusoma. Hii kusoma suratul Fatiha lilmaamumi ni katika zile swala ambazo ni za siri na katika zile rakaa ambazo kwamba imamu afanye nini? Adhihirishi kile kisomo chake. Kwa maana hiyo salatu dhuhur wa salatu al-asri, hizi ni swala za nini? Za siri. Huyu anatakiwa asome ambaye ni maamuma. Na katika zile rakaa ambazo kwamba ni za siri, mfano ikiwa ni salati al-maghrib, kuna zile rakaa mbili imamu anafanya nini? Anasoma, lakini ile rakaa ya tatu imamu hasomi. Wewe maamuma kwako unatakiwa usome suratul Fatiha. Kadhalika fi salati al-isha, imamu rakaa mbili za mwanzo anafanya nini? Anadhihirisha, anasoma, lakini rakaa mbili za mwisho imamu hasomi. Sasa yule maamuma na yeye anatakiwa afanye nini? Alazimike kusoma suratul Fatiha. Tuelewana vizuri eh? Na hili jambo la kutakiwa kunyamaza huyu maamuma wakati imamu anasoma sio jambo la kwamba yeye mwenyewe binafsi awe na khiari ya kwamba akitaka atasoma, asipotaka atafanya nini? Atanyamaza. Katika kikao cha awali kilichopita nilizungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nilitiririka na aya, kisha nikaja na hadithi, kisha nikaja na athar. Tuelewane vizuri. Aya Mwenyezi Mungu anasema wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu, na pindi inaposomwa Qur'ani isikilizeni na muzingatie kile kisomo kinaposomwa na munyamaze, ili Mwenyezi Mungu afanye nini? Ashushe rehma zake juu yenu. Hii ni aya. Thaniyan, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo pia niliisoma, iko katika Sahihi Muslim, ya kwamba Mtume anasema ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amewekwa imamu ili afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, anapopiga ile takbiratul ihrami kwa ajili ya kuianza swala, na nyinyi mnatakiwa mfanye nini? Mupige takbiratul ihram baada ya nani? Ya imamu. Wa idha qaraa, na pindi imamu anaposoma, fa ansitu, nyamazeni. Hii ni hadithun walaysa biathar. Kisha ndio ikaja athari hapo mbele za masahaba ridwanullahi alayhim. Kwa hiyo ikiwa mathalan ni katika swala ya kudhihirisha yule imamu katika zile rakaa za kudhihirisha kile kisomo, wewe maamuma nyamaza. Hii ni wajiba, ni lazima, watakiwa ufanye nini? Unyamaze. Na hii kutokunyamaza, kuna baadhi ya watu shekhe ni washindani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio maana imamu anapokuwa mathalan amekosea katika kusoma ile Qur'an, anatatizika. Kivipi? Hana uwezo wa kumkorekti yule imamu. Kwa sababu gani? Huwa yakra, yeye imamu anafanya nini? Anasoma. Wa huwa kadhalika yakra, na yeye maamuma naye anafanya nini? Anasoma. Sasa hata imamu ikiwa amekwama, huyu maamuma yuko na suratul Fatiha, anawezaje kumkumbusha? Ndio pale amechanganyikiwa maamuma mwenyewe, imamu mwenyewe naye ajielewi yuko wapi. Sasa imekuwa ni mtihani, imamu anaona kukata mzozo wa fitina, anafanyaje? Yarka, anarukuu, kwa sababu wewe ulikuwa fi wadi na huwa fi wadi na aka, wewe uko uwanja mwingine na imamu naye yuko uwanja mwingine. Kwa hiyo anasema wa khuswa min dhalika, na imewekwa maalumu hilo la suratul Fatiha kuisoma kwa siri, halatul jahri, katika hali ya imamu wakati anadhihirisha kisomo chake, Biwujubi fardhi linsat, hapa imelazimika kwa maamuma kunyamaza wakati imamu anafanya nini? Anasoma. Wabakia alumumu fi ghairi dhalika ala dhahirihi, lakini imebakia katika kujumuisha hiyo hukumu ya kusoma kwa siri ni katika zile swala ambazo kwamba ni za siri, ama zile rakaa ambazo ni za siri, wewe unatakiwa ufanye nini? Usome Suratul Fatiha, na ni lazima, sio khiari wakati huo, na usiposoma hauna sala kwenye zile swala ambazo za nini? Za siri. Nenda kwenye kitabu Ahkamul Qur'ani libni al-Arabi, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 10. Thalitha, tukienda sehemu ya tatu, li'annahu la maana lisukuti al-ma'mum, kwa sababu hakuna maana ya kunyamaza yule maamuma fi ma la yajharu fihi al-imamu, katika sehemu ambayo imamu hasomi chochote. Ina maana gani wewe yani ulazimike kunyamaza wakati imamu afanye nini? Hasomi. Kwa hiyo lazima wakati imamu ikiwa amenyamaza, anta taqra, wewe umeruhusika kufanya nini? Kusoma Suratul Fatiha. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaj, kitabu nambari 1 ukurasa ni 162.